Na leo hii ni siku ya muhimu sana kwa shirika letu la mawasiliano na taifa kwa kufikia hatua hii ya makubaliano ya kibiashara MOU kati ya shirika la mawasiliano Tanzania na National Information Technology Authority Uganda ambayo inajulikana kama NITA-U. Hii ni hatua nyingine muhimu sana ya kuifungua jumuiya yetu ya Afrika Mashariki katika kukuza maendeleo ya teknolojia ya mawasiliano. Naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Rais wetu wa awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ziara aliyoifanya nchini Uganda ambayo imeleta matokeo mazuri yenye manufaa kwa nchi zote mbili za Tanzania na Uganda. Aidha, ninawashukuru sana mawaziri wa pande zote ambaye ni Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Moses Nnauye kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri anayesimamia mawasiliano Mheshimiwa Dr. Chris Baryomunsi ambaye ni Minister of ICT and National Governance from Republic of Uganda kwa kukubali kuja hapa na kuweza kushiriki nasi katika tukio hili la muhimu kabisa katika kukuza matumizi ya teknolojia ya mawasiliano katika nchi wanachama za Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Mkongo wa Taifa National ICT Backbone katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki umekuwa chachu ya kuleta mageuzi makubwa ya kimaendeleo katika sekta mbalimbali za kiuchumi, kibiashara, kijamii, kiusalama, na shirika la mawasiliano tumeendelea kusimamia na kuendesha miundombinu hii kwa weledi ili uendelee kuleta mafanikio makubwa katika nchi zetu pamoja na majirani wanaotuzunguka. Mkongo huu wa National ICT Backbone umeunganishwa na mikongo ya baharini ya submarine cables kupitia sehemu tatu kwa mpaka sasa hivi ambayo ni Seacom, Easy na 2Africa. Hivyo tunaweza kuiwezesha nchi ya Uganda kuimarisha mawasiliano na mataifa ya mbali duniani. Hati ya makubaliano ya kuunganisha mkongo wa taifa wa mawasiliano ya NICTBB na mkongo wa Uganda NBI una thamani ya dola za Kimarekani milioni 28.8 ambazo zinalinganishwa na fedha za Kitanzania bilioni 71.7 kwa kipindi cha miaka 15, ambapo mikongo hii itaunganishwa kupitia eneo la Mutukula, mpaka wetu kati ya Tanzania na Uganda, kutoka wilaya ya Misenyi mkoani Kagera. Napenda kuongeza kwamba ili kuwezesha hili litokee kwa umahiri mkubwa, tunaendelea na ukuzaji wa capacity ya mkongo wa taifa na resilience katika maeneo mbalimbali ya nchini ili kuhakikisha huduma tunayowapeni iwe ni ya kimataifa kabisa, ambayo itasaidia sana kuhakikisha kwamba Uganda mnaweza mkaitumia Tanzania kama your first choice pale mnapohitaji kuongeza capacity muda wote. It is our commitment to ensure that National ICT Backbone becomes your first choice when you want to upgrade capacity and when you are making all the decisions in terms of upgrade of the capacity in Uganda. And this commitment will be honored in terms of the quality of service we are going to give you, the type of commitment will commit resources in terms of human and financial resources to ensure that you get the best quality in this capacity. Mheshimiwa mgeni rasmi, Shirika la Mawasiliano Tanzania limefanikiwa kuunganisha nchi za Jumuiya ya Mashariki kwa mkongo wa taifa. Nchi hizo ni Kenya, Burundi, Rwanda na sasa hivi tunaunganisha Uganda. I would like to say again that you connecting to Tanzania's international national ICT backbone gives you resilience on your Kenya link. It gives you resilience on your connectivity to Rwanda and Burundi and other countries which we have already connected.